Wanafunzi hao waliokuwa wakipita katikati ya barabara na kusababisha baadhi ya magari kupaki pembeni, huku wengine wakitimua mbio wakihojiwa na ITV juu ya maandamano hayo, kila mmoja akanena lake.
Nani amewatoa?
Wamekuja wamekuta sisi nje tunacheza, wakatuita na sisi tukaanza kuandamana, mara wanaanza kutukimbia, wakatuambia nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku, na sisi tukaanza kuwafuata, tunawafuata. Sasa hivi hatujui tunaelekea wapi, sisi tunajiendea tu.
Kwa nini waliwafuata? Kwa nini yeye mwandishi wa habari wafuata?
Kwa nini
Mbona sisi mmetuona huko sisi?
Wametufuata hili.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wazazi wilayani humo walitoa maoni tofauti juu ya mgomo huo. Zaidi wanaeleza.
Wamekuja kwa mama yao ili ajue kwamba hivi watendaji wake wa kazi ni wazembe. Sawa. Wamekuja kwa mama yao ili watendaji wajue kabisa kwamba ni wazembe.
Wanafunzi wana haki kwa sababu ni kwamba wanataka wafundishwe. Sasa kama wafundishwi, lazima wanasema tunaenda shule kufanya nini wakati hatufundishwi?
Mimi ningependa niombe tu kwamba serikali pamoja na walimu wangekaa pamoja kujadili ili nini kinachoendelea, kama ni madai yao basi kulipwa, lakini watoto waendelee kusoma wasigome.
Pengine kweli walimu wananyanyasika kweli. Mimi mwenyewe ninapoongea hivi mna mwalimu ambaye ndugu yangu, yaani hata kile kikao kile cha kifamilia nashindwa kumhusisha kutokana naona maisha yake yenyewe duni. Basi kweli tu nivumilili yani, kutokana na nini maisha yenyewe yale duni. Ni kweli wapewe hizo pesa ili maisha yao na wenyewe yawe angalau mazuri.
ITV kabisha hodi katika moja ya shule ya msingi zilizopo wilayani humo, shule ya msingi Tambarare, ambapo iliwakuta wanafunzi wakiwa darasani bila kuwepo kwa walimu, na hapa wanaelezea wanavyoteseka na mgomo huo.
Tangu asubuhi hatukufundishwa, walimu wameweka mgomo. Tumekaa hapa, walimu wamegoma, hawajatufundisha, tupo tu darasani, hatufanyi kazi yoyote, tumekaa.
Hata hivyo, wanafunzi hao hawakufanikiwa kumuona mkuu wa mkoa wa Pwani baada ya walinzi kuwazuia getini. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, Fortuna Suleiman, ITV.